Access to quality education and the chance to pursue their dreams.
Naam, turejelee hii taarifa ya awali na ni kwamba ni wiki chache kabla ya kumalizika kwa muhula wa pili, ila shule bado hazijapokea ufadhili, hali inayoziacha taasisi za elimu katika hali mbaya. Licha ya ahadi za mara kwa mara kutoka kwa serikali kutoa fedha hizo tangu mwanzo wa muhula, suala hilo limesalia kisunzi. Wadau wa elimu sasa wanaitaka serikali kushughulikia suala hili kwa dharura, wakisisitiza umuhimu wa msaada wa kifedha kwa wakati unaofaa ili kuhakikisha shughuli za shule zinaendelea ipasavyo.
Mwaka huu umekuwa na changamoto sio tu kimasomo kwa taasisi za elimu kutokana na muhula kusongeshwa kutokana na mafuriko, lakini pia kifedha kutokana na kucheleweshwa kwa mgao wa ufadhili. Shule zinapaswa kupokea ufadhili ili kuendeleza shughuli ipasavyo, ukigawanywa katika mihula mitatu: asilimia 50 muhula wa kwanza, asilimia 30 muhula wa pili na asilimia 20 kwa muhula wa tatu. Johnson Nzioka, mwenyekiti wa muungano wa wakuu wa shule za misingi KEPSHA, anaonya kuwa hali inazidi kuwa mbaya, akiibua wasiwasi kwamba kuchelewa kwa fedha za ufadhili kunaweza kuathiri vibaya shughuli mbalimbali za shule.
Was released last month was again a portion of what the schools are expecting to receive. We are kindly requesting those who are responsible in the ministry to assist us, to assist the head of institutions by facilitating these funds to the school accounts so that the schools are run as we are expecting.
Kwingineko, Ken Keva pia kutoka muungano wa KEPSHA anaitaka ushirikishwaji kamili wa wanafunzi ili kuhakikisha ugawaji sawa wa rasilimali, kushughulikia mapungufu katika mfumo wa sasa wa msaada wa kifedha kwa wanafunzi, akisisitiza kuwa baadhi ya wanafunzi kwa sasa hawapati ufadhili kabisa.
Children's capitation never reached the schools because it was claimed that they were missing from the NEMIS.
Collins Oyuu, katibu mkuu wa chama cha kitaifa cha walimu nchini KNUT, anaitaka serikali kutoa fedha za ufadhili kwa wakati. Anakosoa mazoea ya kuchelewesha malipo hadi mihula ifuatayo, akisisitiza kuwa wakuu wa shule wanakabiliwa na ugumu katika kusimamia taasisi za elimu.
Our school heads and generally management of primary schools is hell, and even secondary schools. If it comes late, as it has come, you don't say that it has benefited them much. The struggle of a head teacher or a head of institution or principal is how to perfectly manage the school from funding.
Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Kiongozi mmoja wa dini ya Kiislamu ameshtakiwa kwa kosa la kujipatia milioni 1.8 kutoka kwa raia wa Oman.